Kuliko wewe. Lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu akaingia kwenye maisha yetu, akatubadilisha, akatufinyanga, tukawa watu wengine wapya kabisa. Akaondoa ile kiu ya dhambi ndani yetu, akaondoa kiu ya kutenda mapenzi ya mwili, akaondoa kiu ya kutenda mambo yasiyompendeza yeye, halafu akatufinyanga tena kwa upya, tukawa ni viumbe vipya. Huyo ndiye ambaye tumemleta watu Usangi, anaitwa mbadilisha hatima za watu. Haijalishi ya kwamba umeanzaje, haijalishi ya kwamba watu wamekukatia tamaa, haijalishi ni baba unadharika kwenye familia yako kwa sababu ya pombe unazokunywa, haijalishi ni mama unadharaulika kwenye familia yako kwa sababu ya matendo unayotenda, haijalishi ni binti watu wanakusema vibaya, haijalishi ni kijana anakusema vibaya, lakini katikati ya jioni ya leo tumekuletea Yesu.